Kwa nini wasanii nchini Tanzania wapati mikopo? Kwa nini wao wako nyuma kila siku, lakini fani nyingine zote wanapata mikopo? Hata ukiangalia siku hizi wanasema hata watu wachimbaji wadogo wadogo wa madini wanapata mikopo. Swali jibu lake ni rahisi sana. Benki zinavyotoa mikopo hazikopeshi kwa sababu wewe ni msanii, au hazikopeshi kwa sababu unatoka madini, au hazikopeshi kwa sababu una biashara tu. Benki inakukopesha kwa sababu zinajua una uwezo wa kulipa. Uwezo wa kulipa unafanyaje? Wanaangalia cash flow. Cash flow yako wanaipata wapi? Kwa sasa hivi itakuwa ni rahisi, wataangalia kwenye mirabaha. Kwa sababu nikiangalia kwa mfano, nichukue tu Mheshimiwa mbunge Mwana FA, mwaka huu amepata tuashumu, mwaka huu atapata milioni 80 kwenye mirabaha. Ni rahisi ofisa wa benki kufanya projection, kufanya makadirio mwaka ujao kutokana na mauzo na makusanyo atapata milioni 120 au milioni 150. Kwa hiyo mtu huyu tukimkopesha milioni 300 ndani ya miaka 5 atalipa. Sasa huku ndo tunakoelekea, huku ndo serikali inakowapeleka hivi sasa. Kwa hiyo tunavyowaita kwenye shughuli kama hizi, tunaomba mjitokeze, mfanye kwa moyo mkijua hata kama nyie mmechelewa kwa kiasi fulani, tunaenda kuandika historia, tunaenda kubadilisha historia ya nchi yetu, tunaenda kubadilisha maisha ya nchi yetu kwa miaka mingine 50 ijayo, miaka 100 ijayo, mpaka pale ambako labda amendments au marekebisho mengine yatafanywa.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.